Mtazamaji, leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Hapa ni katika mataa ya maeneo ya Sakina Triple A. Imejitokeza ajali mchana huu wa leo ikihusisha dereva wa bodaboda pamoja na gari aina ya IST. Inaweza kwamba mwendesha gari hiyo yeye alikuwa amesimama kwenye mataa ili kupisha na mataa ya mruhusu kama yangewaka. Baada ya hapo bodaboda alikuja akajia nyuma ya kioo na aliingia mpaka ndani kwa kutumia kioo cha nyuma. Lakini wananchi mbalimbali walimtoa bodaboda huyo na kumwaisha katika kituo cha afya ili aweze kupatiwa matibabu ya haraka. Na tayari polisi usalama barabarani wamefika hapa kwa ajili ya taratibu nyingine. Lakini tumezungumza na mashuhuda wa ajali hii wakiwaasa madereva bodaboda hasa Arusha wazingatie zaidi sheria za usalama barabarani, kwa sababu mara nyingi katika mataa haya kuto kuzingatia sheria za usalama barabarani, bodaboda wengi sana wamekuwa wakipata ajali.
Majina yangu naitwa Estomi Francis, ni dereva bodaboda. Na mi kwa maoni yangu mimi kwa washauri madereva boda wenzangu tuwe makini jamani, kwa sababu tukio lililotokea hapa la kusikitisha sana. Alafu ni barabara kuu ya magari ni barabara kuu ya Moshi Arusha. Haswa kwenye mataa pia inatakiwa tuwe makini, kwa sababu kwa jinsi inavyoonyesha huyu mama alikuwa anaendesha hii gari, sijajua ni mama au ni mbaba, anaonyesha kabisa alikuwa anafuata sheria za nani za mataa. Lakini huyu dereva bodaboda sasa sijui alikuwa na mawazo, si pikipiki yake ilikuwa ni mbovu, nasikia alikuwa spidi. Huyu mama amesimama kwenye mataa, mama aliposubiria kwenye mataa ili taa imruhusu aondoke, ndiye akaja, japo sijashuhudia, ila kwa mashuhuda walioona ndio jinsi wanavyoongea. Ila mimi nawashauri madereva bodaboda wenzangu wawe makini.
Lakini ajali nyingi za Arusha ni kwamba bodaboda wakifika kwenye mataa wananyoosha tu na vitu kama hivyo. Ni kwamba hampatiwi elimu ya usalama barabarani juu ya matumizi ya vyombo vya moto. Nyie unakuta mtu hajavaa helmet na vitu kama hivyo.
Kwa kweli elimu tunapatiwa kila siku, kwa sababu hata ukiangalia hapa kwenye mataa kuna michoro zimechorwa kwa ajili ya madereva bodaboda kusimama kusubiria mataa, lakini wengi wetu sisi huwa ni hatufatagi sheria za mataa, na ndio maana ajali zinatokea mara mingi namna hii. Kwa hiyo nawashauri madereva boda wenzangu, mkifika kwenye mataa choro iliyochorwa kwa ajili ya madereva bodaboda kusimama
Na hapa kwenye mataa haya ya mbona yamekuwa ni mengi sana. Kwenye mataa hapa ajali imekuwa
kwenye mataa
mataa haya ya
ndio.
ajali zimekuwa nyingi sana hasa za bodaboda.
Kwa kweli madereva bodaboda wa hapa Arusha, kwa kweli wengi wetu si hatufuati sheria za mataa barabarani, na ndio maana ajali zinakuwa nyingi kwa hapa kwetu Arusha.
Tunaziona, lakini sio wote ambao wanatumia sheria kuangalia taa. Wengine wanapita spidi bila kuangalia mbele kuna kitu gani, ndio ajali zinatokea namna hii.
Na hii imekuwaje ya leo?
Hii ya leo jamaa kaja akaingia nyuma ya hii gari hapa ya huyu mama.
Ni kwamba labda alikuwa kwenye spidi.
Kwa muonekano unavyoonekana alikuwa spidi. Akashindwa kuzuia pikipiki yake kwa sababu kwa kishindo kama hicho ni kana kwamba alikuwa spidi.
Na haya mataa ya Triple A huwa yana ajali mara kwa mara, kwa nini?
Ajali mara kwa mara ni uzembe wa madereva wanaomiliki chombo chao cha usafiri. Kiwa dereva toyo anachangia spidi za kujidai, anataka kuvuka taa pasipo kuangalia taa, na ukiwa gari zimeruhusiwa ndio ajali inatokea hapo.
Mwendo kasi hamna kitu kingine, kwa sababu hapa ni kwenye taa, hajachukua tahadhari yoyote. Hamna kitu kingine. Alafu ingine haina breki. Ile pale pikipiki haina breki ile pale. Hata ukiangalia mwendo kasi hamna kitu kingine. Hapana, haina. Nenda kaangalie pale, kakanyage tu ile jembe lake utaiona. Haina breki hiyo pikipiki. Alafu ni mwendo kasi, sio kitu kingine. Ndo ajali ya pikipiki.
Kwa kaingia nyuma.
Ameingia mwenyewe maana Salema yuko sahihi, amesimama yuko sahihi. Mama kwa anasubiri mataa pale. Ya amekuja zake kule kaingia. Maana upande wa kule kuna magari, huku kuna magari, atachepukia wapi? Kabila ingie pale nyuma.
Na haya mataa ya Triple A yana shida gani?
Sasa inaga shida. Shida ni sisi. Kwa sababu sasa taa Taa inaruhusu inazima. Kwa hiyo taa inaga shida yoyote. Sisi madereva toyo hatuchukui tahadhari yoyote. Yaani kitu mimi nawashauri wajali tu maisha yao. Wao taratibu sana na vitu vya moto. Sababu bila hivyo tutaisha sana kabisa.
Na inaonekana jamaa hakuwa amevaa helmet pia.
Amevaa helmet iko pale ndani ya gari. Imedondokea. Kwa baada alivyoingia pale helmet ilidondokea chini.
Ngojea taa, nilikuwa tunasubiri taa ziwake. Basi akaingia nyuma.
Ameumia kiasi gani?
Ameumia. Waache haraka.
Na gari imeumia kiasi gani?
Imeumia unavyoona imeumia.
Lakini wewe uko salama.
Nimeshtuka tu.
Umeshtuka kwamba
Nimeshtuka ameumia kaka wa watu. Gari itatengenezwa. Yuko Mount Meru, kapelekwa Mount Meru.